ASG Media ilianza tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2024, na idea ya ASG Media Films ilikuja baada ya kukutana na mdogo wangu mmoja hivi. Mungu amebahatika kumchukua au kumtanguliza mbele za haki, anaitwa Brai SLG. Brai SLG ndiye mtu ambaye alianzisha ndoto za ASG Media. Aliniambia, "Brother, mimi nahitaji nikufanyie kitu ili watu wajue kwamba wewe ni nani." Kwa sababu nilikuwa nafanya tu audio fulani, sikuwa serious sana na mziki, lakini yeye ndio aliufanya mziki mimi niwe serious nao. Kwa sababu aliniambia mimi naweza nikakodi kamera yeye kwa pesa yake, kwa gharama zake. Niende nikushuti tufanye kazi. Nikamwambia it's okay, hamna tatizo. Kwa hiyo alichokifanya, alikuwa akikodi kamera, anatafuta location, tunakwenda tunashoot, tunakwenda tunashoot. Kutokana na ile nidhamu yake, upendo, unyenyekevu, na ni mtu ambaye mwenye bidii zaidi ya kutaka kufika sehemu fulani, ile iliniumiza sana ndani ya nafsi yangu kuona kwamba kijana ana malengo makubwa, lakini uwezo wake ni mdogo. Ndipo nikajisemea kimoyomoyo na nikamwomba Mungu kwamba anisaidie ili niweze kufanya kitu kwa ajili yake. Kwa kweli sikuwa na kitu mfukoni, lakini nikamwambia haina tatizo, nitafanya niwezavyo niweze kuhakikisha kwamba narudi na hivyo vifaa ambavyo unavyovihitaji. Ndipo hapo safari ilipoanza, nikatafuta pesa na nikarudi na vifaa vyote na nikamkabidhi yeye kama yeye, nikamwambia bwana, vifaa vyako hivi hapa. Baada ya kumkabidhi vile vifaa, tukawa hatuna option nyingine ya kufanya, hatuna ofisi, hatuna chochote. Kwa hiyo tunaanzaje? Baada ya kumkabidhi vile vifaa, ikawa hatuna option, hatuna ofisi, hatuna nini, tunaanzaje? Basi siku moja nikakutana na kijana mwingine, akaniambia, bwana, mimi naomba tufanye share ili tuweze kufungua kampuni ya uzalishaji wa filamu. Nikamwambia ni wazo zuri, kwa sababu hata mimi kwenye kichwa changu nilikuwa nina mawazo kama ya kwako. Sawa. Nikamwambia nitakukutanisha na kijana wangu ambaye yeye ndo msimamizi wa vifaa na yeye ndio kila kitu kuhusu hilo swala. Nikamkutanisha na kijana Brai marehemu. Nikamwambia hebu fanyeni huo mchakato, tupate ofisi, tufanye kazi. Lakini kati ya ule mchakato, mtu ambaye aliyekuwa aliye Mungu huwa anamleta mtu kwa makusudio yake. Kati ya ule mchakato wa kuweza mimi na yule jamaa mwingine kuweza kufanya partnership share, kuweza kufungua kampuni ya uzalishaji wa filamu, uliingia dosari baada ya yule jamaa kuwa si mwaminifu. Yule kijana alinifuata, aliniambia bro, ukitaka upoteze basi ingia share na huyu, kwa sababu nilijaribu kufuatana naye kadri ya wiki moja wiki mbili, lakini imeonekana ni mtu anafanya kazi kwa ajili ya maslahi yake, si maslahi yetu. Nikamuuliza unashauri nini? Akasema tuachane naye, tufanye wenyewe. Hapo ndipo ilipoanzishwa ASG Media.
Tunataka tuanzishe ofisi. Tunaanza na nini? Tunaanza na nini? Lakini lengo lilikuwa ni kwa ajili ya uzalishaji filamu, upigaji picha, video production na nini. Lakini tunaanzaje? Ilibidi tupeane majukumu sasa. Majukumu ambayo ilibidi tupeane ni majukumu kwamba kila mtu awaze kitu cha kufanya. Mimi nikawaza, nikasema kwa nini tusiandike story, tukatafuta wasanii, tukafanya nao kazi. Mimi nikawaza. Dani Dash Clever akasema kwa nini tusiwe tunakwenda kufanya interview mtaani kwa watu? Yaani tufanye kitu kama ka broadcast vile. Na Brai akasema kwa nini tusiwe tunatafuta wasanii wadogo ambao wasiokuwa na uwezo wa kwenda kufanya production kubwa, tukafanya nao kazi kidogo kidogo kwa ajili ya kujitangaza. Kila mtu alikuja na wazo lake. Lakini mwisho tukakubaliana kwamba kila mtu alifanyie kazi wazo lake. Wazo langu likaja mapema sana kwamba nikakaa chini nikaandika story. Nilipoandika story tukawa tuna ukinzani kwamba hii story mbona kama story hii itakuwa ni nzito, alafu watu utawapata wapi? Na ikiwa wewe hujui msanii yeyote, hujui chochote, unafanyaje? Nikamwambia anyway, kama story mumeikubali wote, tumeipitisha, basi mimi na imani tutapata njia ya kufanya. Ndipo hapo wazo likaja kichwani, nikamtafuta ndugu yangu director anaitwa Dan Love au Cosby, nikampelekea haya mawazo kwa sababu yeye ni mkongwe wa muda mrefu. Akaniambia ni wazo zuri. Changamoto ilikuwa kwenye karakta ya mbwa. Unajua karakta ya mbwa ilileta mtafaruku sana kwamba haiwezekani, hawezi, hafiti. Nikamwambia anaweza, tumtengeneze. Lakini baadaye tukafikia mwafaka, tukamtengeneza akawa mbwa. Tukaanza kufanya audition ya wasanii, ndipo tukajaribu kutafuta wasanii ambao tunasema kwamba hawa tunaweza tukaanza nao. Basi nashukuru tukafanikiwa kuwapata wasanii wachache ambao tuliwapata, na sisi wenyewe hapa tukasema Mungu tusaidie, tuanze programu ya kuanza kushuti kidogo kidogo. Kwa hiyo hapo ndio ilikuwa ni mwanzo wa My Passion. Tukajaribu kuchagua karakta wawili watatu hivi, lakini director akasema naomba niletee Madebe. Naomba niletee Madebe. Na hapo ndipo ilipoanza mchakato wa kukutana na Madebe. Nikamuelezea, nikampa script jinsi ambavyo inavyotaka. Akasema unyama, tunaweza tukafanya kitu, maisha yakaenda. Kwa hiyo nafikiri Madebe alicheza, lakini hiyo ilikuwa ni moja ya baraka. My Passion tumehitimisha season 1. Tumemaliza season 1. Haimaanishi kwamba tumemaliza season 1 tamthilia ya My Passion imeisha moja kwa moja. Na niseme tu tumeiacha Bado tunaendelea na mchakato wa season 2. Kwa season 2 ya My Passion itakuja kwenye mfumo tofauti kabisa na season 1. Itakuja My Passion mpya kabisa ambayo watu hawakuwahi kuiona. Watawaona watu wengine sura mpya ambazo hawakuwahi kuziona. Watawaona washiriki wengine ambao hawakuwahi kuwaona, wakubwa na wadogo. Kwa hiyo nafikiri tukae tu tayari kwa ajili ya kuipokea My Passion season 2, lakini kwenye mfumo tofauti. Tumejiwekea malengo yetu. Tuna malengo ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu. Malengo ya muda mfupi ndiyo hayo, tuliamua kufanya tamthilia ya My Passion itutambulishe kwa watu, watujue, tufahamike, watu wajue kwamba ASG wanapatikana wapi, wanafanya nini. Hayo ndiyo malengo ya muda mfupi. Lakini malengo ya muda mrefu tuliamua kusajili ASG kama kampuni. Maana yake tulifuata sheria zote za kisheria za kiserikali na tukapata baraka kutoka kwa Bodi ya Filamu Tanzania, na tunalipa kodi kwa mujibu wa sheria za kodi za Tanzania kwamba tunalipa kodi kila mwezi, kila baada, kila mwaka. Tunalipa kodi kila mwaka, tunalipa kodi. Kwa hiyo kama tunalipa kodi na tupo kama kampuni, maana yake hayo ni malengo. Sasa tumetoka kwenye malengo yale ya muda mfupi, tumeingia kwenye malengo ya muda mrefu. Cha msingi, nawaomba wadau wote na wasanii wakubwa wote ambao wametutangulia, kaka zetu, dada zetu, mama zetu, baba zetu, watuunge mkono. Watuunge mkono, waje watusapoti kama ASG, kwa sababu tuna malengo ya muda mrefu na tunakaribisha makampuni mbalimbali. Wasiogope, waje makampuni mbalimbali. Makampuni mbalimbali yawe ya ndani ya nchi na au nje ya nchi, kwa sababu ASG tumejipanga, tuna vifaa vya kutosha bora, kamera za kisasa na vitendea kazi vya kisasa na ofisi ya kisasa, na vile vile tumejitanua zaidi, tumeongeza production, international production, audio recording, matangazo, mixing na kila kitu. Yaani tumejitanua, maana yake tuko serious na tunachokifanya. Hayo ni malengo ya muda mrefu. Mimi nafikiri swali lako nimelijibu.